Bwana mkubwa Deva anamfuata mke wake Aziza na kumwambia kwamba hivi kuanzia kesho atafanya kazi kama taxi driver. Mwisho wa siku bwana mkubwa akasema hivi, mdogo wako ndio chanzo cha yote, mdogo wako ananipa maneno ya karaha sana, nimeachoka, nimeachoka. Na yeye kama amenichoka niambie pia, hapana, nimechoshwa tabia zako Deva. Kila masaa ni wewe, ni wewe. Familia yenu haitaki kabisa mimi nifanye kazi. Unajua ile kwa mfano nimepitia kitu gani? Eh? Unajua ile kwa mfano nimepitia kitu gani? Sasa nimeshafukuzwa kazi. Sasa hivi sina kazi, lakini lazima nitatafuta kazi. Mwisho wa siku sasa bibi akanalia kweli kweli. Mwisho wa siku bwana mkubwa ambaye nitafanya kazi usiku na mchana. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devan akaondoka akamwacha pale bibie Aziza. Sasa asubuhi yake ilipofika, familia nzima ilikusanyika kupata chai ya pamoja, lakini bwana mkubwa yule alikuwa anampa vimaba maba fulani hivi mke wake. Sasa mwisho wa siku sasa nitamuuliza bibi, kwani wewe ni mkubwa kuliko mamake na Devan? Ndio. Ambia mwisho wa siku, jamani, mama sasa tukae kimya tule bila hata kupigizana kile. Mwisho wa siku Fidan akanyanyuka tu ghafla na kumwambia unaenda wapi? Mbele ya kufanya homework, lakini walipata ugeni wa Yusufu pamoja na Melissa. Ambia jamani, tuna surprise kwa ajili ya Jemo, Jemo tuondoke. Wakamchukua sasa Jemo kwa lazima kuja kumuonyesha surprise yenyewe ni kwamba kule basement ya chini bana wamemtengenezea bwana mkubwa Jemo, pamekuwa pazuri kweli kweli. Ambia hivi, hii sio surprise tu hapa, twende sasa kaone ndani. Ndani palikuwa ni pazuri pazuri sana. Mwisho wa siku sasa wakana kumbuka miaka kadhaa nyuma ile ambapo walikuja Istanbul wakuta kichumba kufua hovyo hovyo. Bwana mkubwa Jemo akawa mimi anachokiona. Bibi akaambiwa hivi, hata zile mdogo wako ndo ametusaidia sana. Akamwambia jamani, nashukuru sana sana sana, najua nimewakwaza sana. Mwisho wa siku bwana mkubwa alifurahia sana ile zawadi, akamwambia brother, nakushukuru sana kwa kuweza kuwa nami na kuweza kunifanyia sasa nipate pa kukaa. Mwisho wa siku akamwambia dada, nyinyi na mimi tu muondoke, mimi acha nibaki hapa. Sasa wakati naondoka bana, wakaanza kupata maneno ya karaa kutoka kwa bibi Neka. Akamwambia nyinyi yani mjachoka tu huko juu kuchukua, sasa mtaka kuja huku chini. Sasa mwisho wa siku akaja umama. Huyu mama kufika hapa hivi, mdogo wako Fidan yuko wapi? Mdogo wako ni mwizi. Kasema atamfanyia mdogo mwanangu umweke, lakini amechukua hela. Fidan, Fidan, Fidan akaja. Aya niambie, ambie mimi sijafanya chochote. Mimi sijamuibia. Mimi ameniambia tu nimsaidie kufanya homework. Mwisho wa siku sasa Fidan akabidi aondoke. Yule dada yake na Aziza akabidi alipe hela na kuondoka zake. Sasa akamfuata Fidan. Na Fidan tuambie, hizo hela amezitoa wapi? Hizo hela ziko wapi? Sasa mwisho wa siku anaanza kumfokea Fidan. Mwisho wa siku dada, mimi sijafanya chochote. Aya, rudishia hela zake. Ambia dada, nishazitumia. Umefanyaje? Nimezitumia. Hizo hela umezifanyia nini? Hizo hela za dhambi umezifanyia nini? Sasa mwisho wa siku Fidan bana akashangaza familia nzima. Kumbe bana zile hela ambazo alichukua alienda kununulia dogo zake sare za shule, tracksuit. Mama yake na Dave akamwambia jamani, sasa mmemshamkwaza, acha mimi niende nikazungumze naye. Sasa kwa upande wa pili, Nekla alikuwa anaongea na huyu daktari wake wa bwana mkubwa Jemo, anamwambia hivi, hawa watu siwapende, hawa watu ni wezi, wauaji, wametufanya hata mimi nimemkosa kaka yangu, wanifanya nimekosa hata vitu vingi, nimekosa kumzaa mwanangu. Kaambia sikiliza, sasa nachotaka ni kitu kimoja. Nachotaka ni kitu kimoja, nataka umfanye bwana mkubwa Jemo aonekane mwizi. Kama nitafanyaje? Kaambia sikiliza, hivi unajua tumepata misiba mitatu hapa. Hebu acha upumbavu wako. Sasa sikiliza, chukua hii cheni ifiche. Ukishafika ndani kwa Jemo ifanye pale kwa Jemo ndio umeikutia pale, ili Jemo aonekane mwizi. Umenielewa?